Ujambo mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV, karibu katika kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili kikiletwa nami Nura Salum. Miongoni mwa mambo bora duniani mtu kuwa na afya bora. Bila afya huwezi kuwa na furaha, amani wala kuleta maendeleo. Afya ndio msingi wa maisha yetu. Katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia chungwa na faida yake. Kama kawaida sitokuwa peke yangu, nipo na afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Tutakuletea faida na mambo muhimu ya chungwa katika mwili wa mwanadamu, na kusihi kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Mimi naitwa Salama Rashidi Haru, ni afisa lishe kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja Hospital. Leo tunaongelea kuhusiana na chungwa, tunda chungwa na faida yake. Hili tunda chungwa ni tunda zuri sana kiafya ambalo linajenga mwili wa mtumiaji akawa katika afya bora. Hili tunda limekusanya virutubisho vingi ndani yake. Kwa mfano, chungwa wenyewe lina vitamin C. Ile vitamin C inasaidia kwa kunyanyua kinga ya mwili, Inasafisha mwili, yani inasafisha ngozi inakuwa nzuri sana, inaenda inajenga sel katika mwili wa binadamu. Lakini vile vile inafanya ufunzwaji wa madini ya iron uwe mzuri. Kwa mfano, umekula chakula ambacho kina ndani yake kina madini ya chuma, au umetumia dawa kama zile wanazotumia wajawazito ambazo zina folic pamoja na iron, vile vidonge vyetu vyekundu. Kama umetumia ile ili kupata matokeo mazuri, ni vizuri kama utapata chungwa, utafanya ule urahisisho wa ile madini ya chuma ikafunzwa vizuri na ukapukana na ukosefu wa damu katika mwili wako. Si hivyo tu, hata umekula chakula ambacho unahisi hichi ndani yake kina madini ya chuma, mfano umekunywa maziwa, pia ni vizuri utumie ile, utafanya ule ufunzwaji wa madini ya chuma urahisishe. Lakini vile vile chungwa lina madini mengine inaitwa potassium. Madini haya ni mazuri sana katika mpango mzima wa misuli pamoja na moyo. Unafanya misuli ifanye kazi zake vizuri na inaboresha afya ya misuli hiyo, lakini vile vile inaweka sawa mapigo ya moyo yanakuwa katika mwendo mzuri, na vile vile inaweka sawa pressure, either iwe ndogo au iwe kubwa. Kama iko kubwa inashuka, na kama iko ndogo pia inaweka level na inaondosha ile mfadhaiko wa maradhi. Ni nini hiyo? Potassium. Lakini vile vile inasaidia hata katika kwenye ubongo pia inasaidia, inapelekea kupata ufahamu mzuri na kuondosha usahaulifu uliokithiri pia. Vile vile katika chungwa tuna nyuzi nyuzi zile ambazo tunaita fiber, na zile nazo zinasaidia sana katika mwili wetu, zinaweka sukari iwe katika kiwango kizuri au kiwango sawa kinachohitajika. Kwa sababu tunaelewa ndani ya chungwa imo sukari, lakini sukari ile sio ile kubwa ambayo itapelekea katika pengine iwe ndo sababu ya kupanda sukari katika damu. Hamna ilo kuwemo. Ikiwa utakula kama itakiwavyo kikawaida, kiwango sawa, basi haitaleta fujo yoyote. Hata kwa mgonjwa mwenyewe wa kisukari pia haitaleta shida ikiwa atatumia ipasavyo. Vile vile hii mizizi au fiber zilizokuwemo katika chungwa zinapelekea kufanya mmeng'enyo ukaenda vizuri. Kwa hiyo hata ile prosesi nzima ya kumeng'enya chakula tokea kuanza kuliwa mpaka kutoka nje ya mwili pia ukawa mzuri. Kwa hiyo na matokeo yote au matatizo yote ambayo yanaweza yakatokana na mmeng'enyo yakawa hayapo kwa wakati huo, ukapata choo kilicho kizuri. Kwa hiyo ukipata choo kizuri, mmeng'enyo ukiwa mzuri, utaepukana hata na mambo ya kensa mbalimbali ambazo zinaweza kusonga, au matatizo kwenye utumbo mkubwa au utumbo mdogo pia inasaidia. Chengine ndani ya chungwa vile vile na folic acid.
Hii folic acid nayo ina msaada mkubwa katika mwili wetu. Kwanza ni vitamin ambayo imo katika grupu la vitamin B, inasaidia katika kujenga zile chembe za urithi ambazo tunaziita DNA. Inasaidia sana, unaona? Hasa hizi DNA zikishakuwa ziko vizuri, basi hata na mwili mzima pia unakuwa uko vizuri, kwa sababu kwa mfano ikiwa hii folic acid haiko sawa katika mwili, haiko kuna matatizo yoyote, hata na ile damu pia itakuwa haiko vizuri, kwa sababu katika vitu ambavyo vinatengeneza kule kwenye protini, kwenye DNA, katika formation ile ya protini inabidi folic acid lazima ikuwepo pale. Kwa hiyo inakuwa inasaidia, na ikiwa itakosekana hii, kutatokezea upungufu wa damu katika mwili, na vile vile uko uwezekano wa kuzaa mtoto ambaye hayuko sawa, akawa na matatizo. Kwa mfano, anaweza akapata wale watoto ambao wako vichwa maji au wale wako vigongo wazi au na matatizo mengine yoyote, anaweza akatokezea kwa ukosefu wa kirutubisho hichi. Lakini vile vile chungwa hili hili linasafisha ngozi. Chungwa vile vile lina vitamin A. Kama lina vitamin A linasafisha macho, anakuwa unapata afya bora ya macho, afya bora ya ngozi. Vile vile chungwa hili hili linaleta afya katika viungo vyetu vya ndani ya mwili, inalinda kutokana na maambukizi. Linaenda linafanya kazi katika zile sehemu laini za ndani ya tumbo. Kwa hiyo utakuta sehemu zetu zile ziko sawa, sio za tumbo tu, lakini bali pia katika sehemu za upumuaji pia inafanya kazi vizuri, na inawezekana hata kama mtu ana pumu, kama atatumia chungwa na hasa kama atapata lile bivu, pia pumu ile inakuwa inapata afueni. Hata ile kama kifua kimembana, kama atatumia chungwa pia anaweza akapata afueni na akajisikia vizuri. Au pengine tunaona saa ingine tunakuwa tunaathirika nyuso zetu na vijipujipu, uso unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo kama utatumia chungwa, basi wewe utatakasa uso wako na ngozi yako itakuwa iko nyororo na yenye kupendeza.
Yaani hiyo kusafisha kwa ngozi unatumia kwa kuchukua ile chungwa kujipaka au unakuwa unakunywa tu?
Asante kwa swala zuri. Hilo chungwa unakula litafanya kazi, lakini hata kama utajipaka, pengine ushaona hapa yale majipujipu yashakuwekwa na kuchafua uso, unaweza ukajipaka kidogo pia ikasaidia. Hata katika nywele pia inasaidia.
Nini kinatokea pindi unapokula chungwa kwa wiki moja mfululizo?
Ni matokeo mazuri, inategemea chungwa lenyewe utalila vipi. Pengine Jumatatu umekula chungwa asubuhi, Jumanne umekula, mbona hamna shida? Ni vizuri tu, isipokuwa inategemea utayala vipi. Ikiwa utayala kwa wingi, hapo unaweza ukapata shida, na vile vile inategemea na mtu mwenyewe. Kwa sababu kama tulivyosema, ndani ya chungwa mna madini tofauti na mna virutubisho tofauti, madini na vitamini, mna sukari, mna nyuzi nyuzi zile fiber. Kwa hiyo vile navyo ukiwa utakula vingi, kila kitu kikuwa kingi kina hasara zake. Ikiwa pengine kwa mfano tuende kwenye wagonjwa hawa, tumesema hivi inajenga afya ya moyo, si ndio? Mtu ana presha kubwa, kishatumia dawa, kishaandikiwa, lakini mwisho anakuja anaandikiwa hiyo blocker, beta blocker. Sasa ikiwa atatumia na haya machungwa mengi, basi inawezekana ikampelekea akaharibu figo. Achilia mbali kwamba yeye ana matatizo, lakini tunaelewa katika chungwa tumesema kuna madini yanaitwa potassium. Madini haya yanaenda kuchujwa kule kwenye figo pia. Hasa ikiwa utakula mingi ya kiasi kikubwa, pia utapata tatizo. Sio hivyo tu, lakini hata kwenye hizo nyuzi nyuzi tumesema inahitajika, lakini nao pia kama utatumia zaidi pia unaweza ukapata tatizo. Hasa kuna wale wenzetu ambao wana matatizo yale ya Reflux, hauna tunaita ile inakuja kama mtu kama unacheuka, ile yanakutokea ile macheuko yanakuja yanatoka juu. Pia inatakiwa ule kwa kiasi, kwa sababu ukila mingi basi ile itakuwa ndo saa zote inakusumbua, na wakati huo huo utakuwa hujajua ni kitu gani. Umeona eh? Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kiliwe kwa kiasi. Au hata kwa wale ambao wana usumbufu wa vidonda vya tumbo, umeona, ikiwa na wao watakula mengi au watakula ndo kama hivyo, watakula mengi pia itamletea shida pia. Kila kitu kinatakiwa kiliwe kwa kiasi. Akila kwa kiasi, ndani yake mna vitamin A kama tulivyosema, vitamin ile iko katika mfumo wa mafuta, pia itamsaidia kujenga. Yeye ni mgonjwa wa pengine tumbo, ana michubuko ana nini, lakini kama atakula kwa kiasi itasaidia kwenda kujenga ule ukuta tumbo mle ndani. Lakini kama vile vile atafanya zaidi kiwango kinavyohitajika, pia atapata tatizo.
Na je, ni chungwa ni salama kwa kila mtu?
Ndiyo, isipokuwa hawa ambao tumewasema. Chungwa ni salama kwa kila mtu. Waweza ukatumia moja kwa siku, waweza ukatumia mawili kwa siku, na vile vile waweza ukafika matatu, lakini kwa wakati tofauti. Faida inayopatikana kule kwa watoto na kwa watu wazima, na watoto wanapata faida zile zile. Tena wao ni vizuri hasa kwa sababu watazidi kupata, kwa sababu wako katika ukuaji, kwa hiyo watapata vile viungo vyao kuboreka vizuri sana. Isipokuwa inategemea na mtoto mwenyewe. Je, huyo mtoto yuko katika umri gani? Umeona, na utampa vipi pia eh? Kama mtoto yuko katika umri pengine tunasema hivi, mtoto anaanza kula hatakiwi kula chini ya umri wa miezi 6. Inabidi miezi 6 yote ananyonya tu. Kuanzia tena pale miezi 6 ndiyo anaweza kuanzishwa chakula. Kwa hiyo na yeye pale taratibu unaweza ukamwanzisha kidogo kidogo, lakini yeye hatokula chungwa zima kama sisi tunavyosema unakula zima au mawili. Yeye anakuwa yumo katika kumjaribisha vile vyakula ili aweze kuzoea. Inawezekana ukamtilia kwenye kijiko kidogo na ukamlisha taratibu, na baada ya kumlisha ukawa unamwangalia. Kwa hiyo si vema kama umemlisha tena ukaendelea kumlisha bila kwanza kuangalia nini kitatokea kwa mtoto, kwa sababu watoto bado wadogo na wanaanzisha vyakula. Wanapoanzisha vyakula kuna baadhi ya mambo huwa yanatokezea. Kwa mfano, mtoto ukimpa hili chungwa, inawezekana ukaja ukagundua kwa siku ya pili au siku ya tatu amefanya kama vijipujipu vile vyekundu, aidha kwenye mdomo au vile vile inawezekana ukavikutia umemvua ile diapers ukamkutia tayari mle ana vipelepele, ukashangaa mbona alikuwa hana hivi, imekuwaje, kafanya nini eh? Pengine basi wewe ukiona kitu kama hicho angalia, je, alikula nini? Pia swala hili la kujiuliza, chochote kinachotokezea kwa mtoto basi jaribu kujiuliza, je, hajakula kitu chochote? Katika chakula alichokula amekula kipi kipi na kipi kigeni ambacho ametumia? Pia iko haja ya kuuliza. Kwa hiyo ni vizuri sana tukayatumia ili kwa kujenga miili yetu, si kwa watu wazima tu, hadi kwa watoto. Na kwa watoto ni vizuri sana kabisa, kwa sababu tayari wako katika ukuaji, na hata watu wazima ambao age zimeenda nao pia wanahitaji sana, kwa sababu tayari wameshapoteza virutubisho vingi, hasa hivyo vya calcium, na kuwa kwa wao kidogo upungufu umekuwa mkubwa. Kwa hiyo tukiwapatia sana kwa kupitia ndani ya chungwa na vyakula vingine itasaidia sana.
Mtazamaji wa Jai Online TV, hizi ni faida zitokanazo na chungwa. Natumai umejifunza mengi kuhusiana na chungwa na unashauriwa kutumia matunda ili kuimarisha afya yako na kujikinga na maradhi sugu yakiwemo shinikizo la damu pamoja na maradhi mengine. Sina la ziada katika kipindi chetu cha lishe na afya ya mwili. Tukutane siku nyingine tena. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.